Kwa majina naitwa Maboy Gone, Gone Khan aka Gone the Boss from Haisam Records. Naweza nikasema ni mmiliki wa Haisam Records, mwasisi wa Haisam Records. Hivyo. Ni kweli tulipishana na Tizo, MC Tizo aliyekuwa Super Nyota mwaka ambaye siukumbuki. Tatizo kubwa lilianza kwenye nyimbo ambayo tulikuwa tumefanya Singida Star pamoja naye Zest, ndipo tatizo lilipoanzia. Alihitaji kuwepo katika kolabo, lakini tukawa tumemwambia aongee na management yake ili aweze kufanya kolabo hiyo. Hakufanya hivyo, na sisi tukaona si vyema tukafanya kazi na msanii ambaye yupo katika management, itajua kuleta ugomvi baadaye. Ni bora ugombane na msanii mwenyewe kuliko ugombane na management ya mtu. Hilo tuliliepuka kwa hivyo, lakini kuhusu ugomvi hivyo. Ni kweli sikumfukuza, ila nilimzuia asiingie ndani ya studio kwa sababu nilipata ugeni katika studio yangu ya Haisam Record ambapo nilitembelewa na producer mkubwa, naweza nikasema ni producer mkubwa Tanzania aliyetengeneza hit nyingi sana, ambapo ni Zest Mkali. Alipokuja studio kwangu tukaishi naye kama wiki hivi, na kuna muda alimchukua, yani Tizo alimchukua Zest kwenda kufanya naye kazi katika studio nyingine. Hayo ni makosa makubwa sana aliyoyafanya kwangu mimi, mpaka nikatokea sababu ya kumzuia yeye kuingia studio kukutana tena na Zest. Kiukweli sijawahi kuwa na bifu na Tizo kabla, na akaishi sana katika studio yangu pale Haisam Record toka tulipoanzia karibu mwaka mzima ule tumeishi naye sana na ametengeneza nyimbo nyingi sana. Ukweli atakuwa nao yeye. Cha kumshauri hata kama sehemu nyingine yoyote yule, kwa sababu yeye yupo chini ya management, anapotaka kufanya jambo lake lolote lazima afate management yake, aiulize na imruhusu, isije kaonekana anatoka nje ya management. Hapo tu ndipo alipokosea na hakwenda sawa na mimi. Kwa kifupi, studio yangu ya Haisam Records inapatikana mtaa wa Kibaoni, karibu na soko au kona ya Mlai. Nawaambia cha kwanza ni studio ambayo inafanya vizuri na ni studio pekee iliyokuja mwisho mwanzoni mwa mwaka jana mwezi wa 3, na toka ilipoingia mpaka sasa na imeshapokea tuzo ya kuwa studio bora au iliyozalisha producer bora aliyozalisha muziki mzuri kwa hapa Singida na kurudisha muziki wa Singida katika game tena. Mpaka leo hii unaona watu wamekaa wapo spidi kali kutengeneza music mzuri, ni kwa sababu ya Haisam Records. Kwa wanaotaka kuja ni ruksa kuja, wanafika kama kawaida, watakuta mwongozo uko pale studio, wakihitaji kufanya kazi wanakaribishwa sana. Neno la mwisho kwa wanaonitazama, kwanza nawapenda sana na naomba wafuatilie mziki wa Singida kwa zaidi ili Singida yetu iweze kupaa. Naomba wasapoti katika redio zote Waombe katika redio yetu ya mkoa nyimbo za wasanii wa Singida, wasiombe nyimbo ambazo sio za wasanii wa Singida. Tujaribu kuinua Singida yetu kisanaa.